On a personal note,
Kuhusu swala la mtu binafsi,
I have gone through a lot.
mtumishi amepitia mengi,
I've gone through a lot of pain,
amepitia machungu mengi sana,
a lot of persecutions.
mateso mengi sana.
On personal note, I've gone through a lot.
Kwa mtu binafsi amepitia mengi.
Like a fugitive in your own home. You are like a fugitive in your own home.
Unakaa kama mtumwa nyumbani kwenu kwenyewe.
A lot of pain, a lot of persecutions, a lot of
Machungu mengi, mateso mengi, mengi tu zaidi.
It is my prayer.
Ni ombi langu,
Please, let us wake up a bit.
tafadhali tuamke kidogo,
Let us wake up a bit.
tuamke kidogo.
When I wanted to go to Kakamega,
Wakati mtumishi alitaka kwenda Kakamega,
I reached Kakamega and I was told, "No, you are not going to preach here."
alifika Kakamega akaambiwa hapana, hautahubiri hapa.
And when you ask, you are told it is order from above.
Na ukiuliza unaambiwa ni amri kutoka juu.
And when you want to preach in Kilifi, you are told it is order from above.
Na ukitaka kuhubiri Kilifi pia unaambiwa ni amri kutoka juu.
When I went to Turkana, it was live on screen and we distributed food during drought.
Tulipoenda Turkana ilikuwa moja kwa moja hewani na tuligawanya chakula moja katika kiangazi.
We gave food in Turkana.
Tukapeana chakula Turkana,
We gave food in Kilifi County
tukapeana chakula Kilifi jimbo
during drought.
wakati wa kiangazi.
And when we went to Jacaranda, it was live on screen.
Na tulipoenda Jacaranda ilikuwa moja kwa moja hewani na tulihubiri, watu walikuwepo.
And we preached. People were there. Then we went to Eldoret,
Na tukaenda Eldoret, injili ile ile.
the same gospel. Then we went to Kisumu,
Alafu tukaenda Kisumu, injili ile ile.
the same gospel. We again went to Kasarani, preaching the same gospel.
Tena tukaenda Kasarani, injili ile ile ikihubiriwa.
We went to Bombolulu, Mombasa,
Tukaenda Bombolulu Mombasa, tukihubiri injili hiyo hiyo tu.
preaching the same gospel. Now I ask a question.
Sasa tunauliza hii swali,
What has Jesus done to you that you don't want to listen to the same gospel?
Yesu amekukosea nini kiasi kwamba hutaki kusikiza hiyo injili tena?
We gave food the day before yesterday.
Tulipeana chakula siku kabla ya jana,
It was okay and you allowed us to give food.
ilikuwa nzuri na mliruhusu tupeane chakula.
We gave food to close to over 10,000 people.
Tulipeana chakula kwa watu ya karibia 10,000,
But now we want to give spiritual food. You say it is order from above.
lakini sasa tunataka kupeana chakula cha kiroho, mnasema ni amri kutoka juu.
Is it about the gospel that should not be preached?
Je, ni kuhusu injili kwamba isihubiriwe?
And how long must we suffer?
Na itabidi tuteseke muda upi?
How long are we going to punish Jesus?
Tutamtesa Yesu muda upi?
When Jesus healed you in Kasarani,
Wakati Yesu aliwaponya Kasarani,
Jesus healed you in Kisumu,
wakati Yesu aliwaponya Kisumu, Nakuru, Eldoret,
Nakuru, Eldoret, now you don't want him.
sasa hammutaki.
And may I ask, if someone comes to preach the same Jesus with healing, prophecy, and deliverance,
Na niulize
will you give orders from above or you are going to allow him to perform the same miracles?
hivi, je, kama mtu atakuja kuhubiri huyo Yesu akiponya, akitenda miujiza, mtampa amri kutoka juu ama mtamruhusu ahudumie watu?
If someone performs the same miracles and the same prophecies, and may God use him to heal people the same way, are you going to say now it is the power of Jesus, but when it is about your son, you say, "We don't want you, it is order from above"?
Je, mtu mwingine kutoka nje kama atakuja ahubiri injili hiyo hiyo, atoe unabii huo huo, aponye watu, aweke watu huru, je, mtasema hiyo ni nguvu ya Mungu? Na wenu akifanya mnasema hamtaki huyo?
It is very painful to go through this in your own country.
Ni uchungu sana kupitia haya yote katika nchi yako mwenyewe.
Very painful.
Inauma sana, ni chungu.
I've never talked about what I go through.
Mtumishi hajawahi ongelea kila ambacho anapitia,
And because we don't speak, it doesn't mean that we don't go through this.
na kwa sababu hatuongei haimaanishi hatuyapitii haya.
Today I was not even allowed to reach Kilifi.
Leo hata mtumishi hakuruhusiwa hata kukanyaga Kilifi afike kule.
There was a police barricade before the bridge.
Wachungaji, maaskari walikuwa wameweka kizuizi kabla ya daraja,
And every vehicle is being searched
na kila gari inafanyiwa inspection
just for Ezekiel not to step on Kilifi.
tu. Pastor Ezekiel asikanyage Kilifi.
It is not good in your land.
Si vizuri katika nchi yako
Searching every vehicle so that Pastor Ezekiel cannot reach Kilifi.
kukagua na kuchunguza kila gari tu ili mtumishi asifike Kilifi.
Kenya, what did I do wrong to you?
Kenya, mtumishi wa Mungu aliwafanyia nini?
I preach to you in the open every day. Our services are alive.
Anawahubiria hadharani kila siku, ibada zetu ni moja kwa moja zinapeperushwa hewani.
Why do you have to block the road just for me not to go and preach and search every vehicle and search every pikipiki?
Inakuwaje kwamba mzuie barabara, hamtaki mtumishi aende ahubiri kiasi ya kukagua magari yote na mapikipiki zote?
When I went there, I was not allowed to cross.
Alipofika kule hakuruhusiwa kuvuka ng'ambo ile ingine
A fugitive in your own country.
na kuwa mtumwa katika nchi yako.
And the other day, we gave food openly. We preached yesterday openly.
Na sikio ingine tulipeana chakula hadharani, tukahubiri jana hadharani.
Why do you have to treat your children this way?
Kwa nini inabidi mfanyie watoto wenu hivyo?
You know, if I don't tell you this, you will never know what we go through when we preach the gospel.
Unajua, mtumishi asipowaambia haya hamtajua anapitia gani ama tunapitia gani wakati
Some of you, you don't know what we go through. You see us on the garden, we pray.
hamtajua tunapitia nini. Mnatuona hapa tu kwenye bustani tukiomba.
Today, people were to be chased out of the ground,
Leo watu walikuwa wafukuzwe kutoka kwa kiwanja,
and they were chased. Some of them were beaten.
na wengine walifukuzwa, hata wengine walipigwa,
And there are visitors from France, people from Uganda, people from Congo, people from all over Kenya.
na ni wageni kutoka Ufaransa, kutoka Kongo, Kenya yote,
You beat them up and you chase them and you send them out of the field.
mkawapiga, mkawafukuza, mkawatoa kutoka kwa kiwanja cha mkutano.
What did I do to you?
Mtumishi wa Bwana anauliza, aliwafanyia nini?
Just preaching the gospel.
Kuhubiri tu Injili.
Is it the gospel that is bad? Because I preach open. There is nothing recorded. It is open.
Je, ni Injili ndiyo mbaya? Kwa sababu yeye anahubiri hadharani, hakuna kitu ambacho kimenakiliwa, ni moja kwa moja kihubiri kipeperushwa.
It is painful.
Ni chungu sana.
If people see you doing that one to your children, what about your neighbors?
Je, watu wakiwaona mkifanyia hivyo watoto wenu wenyewe, je, na ya majirani?
If you don't take care of your own children,
Kama hamwezi mkawalinda watoto wenu wenyewe.
here I am, I preach in the open at night now.
Ndio hii yuko hapa anahubiri hadharani usiku sasa.
Everything is live.
Kila kitu ni moja kwa moja, kinapeperushwa moja kwa moja.
What wrong did we do in Kilifi?
Tulifanya makosa gani Kilifi?
Is it feeding people?
Je,